Aisha, tumbo langu liko wapi?
Tausi, kuhusu tumbo umeshajifungua na mtoto wako yuko kwa bibi.
Yupo kwa bibi? Unamaanisha nini?
Usichokielewa hapo ni kipi? Nimeshakwambia umeshajifungua na mtoto wako yuko kwa bibi.
Nimekuita hapa ili nikupe majibu yako. Muda mrefu sana umeniambia swala lako. Samahani sana kwa kuchelewesha majibu yako, lakini nilikuwa nafikiria juu ya penzi lako, ila nashukuru Mungu nimepata majibu sahihi. Naona ulikuja hadi nyumbani, hivyo basi kuanzia leo mimi na wewe,
Ni wapenzi wao.
Ngoja tulia. Sijamaanisha hivyo. Nachomaanisha kuanzia leo mimi na wewe tusijuane. Yaani sikuhitaji. Na ukijaribu kufanya chochote katika hili kitachokukuta maradhi au kifo.
We bibi wewe. Nipe mtoto wangu. Naomba mtoto wangu. We bibi, naomba mtoto wangu. Umempeleka wapi mtoto wangu? We bibi.
Yo babano, mtangu siku tatu. Ogopa watu, utafuna siku tatu. Wewe si ulitaka uwe kama Aisha? Sasa unachoshangaa sasa hivi ni nini? Na kwa hili ulilonifanyia unastahili adhabu. Nimekuita pembeni ili nikuulize. Nadhani ujumbe wangu umeupata. Naona kimya.
Kimya na matatizo, nasumbuliwa na ndugu yangu. Nilitoka wiki nzima na hata hivyo nimerudi juzi, lakini ujumbe wako nimeupata vizuri tu na naahidi nitaufanyia kazi, ila naomba unisamehe kwa kuchelewa kwenye hili.
Wewe hautofanyia kazi kwa sababu ulichokuwa unahitaji umeshafanikiwa, uwenyekiti umepata. Sasa mimi mizimu inanisumbua, inadai ile sadaka haujaitoa. Nilitaka niamuru mizimu ije ifanye chochote kwako, lakini nikaona ngoja nikufate nikuelewe umeishia wapi.
Kunizuru?
Kumbe
Tusifikie huko. Mimi naahidi nitatekeleza.
Sawa, nimekuelewa. Nakupa siku 3 ya kutekeleza. Usipotekeleza hapo usinitafute lawama.
Sawa, hakuna shida.
Kwa heri.
Hata kwa nini sijui nienda kuchukua hii dawa? Hii haraka hii. Na kila kitu kinakuwa ovyo sasa. Na hata sioni faida yenyewe ya kwenda kuchukua ile dawa mpaka sasa hivi naanza kusumbuliwa na vitu vya ajabu. Ila haya. Ngoja tuone itakavyokuwa.
Nini tena? Wewe. Kinakuliza nini? Unalia nini? Kwa mwali kinakuliza nini?
Kibwengo bibi.
Kibwengo? Kibwengo kakupiga? We mwali we, Kibwengo kafanyaje?
Bibi, mimi sioni tena sababu ya kuishi.
Uone sababu ya kuishi? Kivipi?
Kibwengo hanitaki bibi.
Kakukataa Kibwengo? Kasema nani? Kibwengo atakuoa kwa lazima, atake asitake, anakuoa. Hiyo lazima kama kufa. Anakuoa mjukuu wangu. Wala usijali. Atakuoa kwa lazima. Pita nenda ndani. Acha kulia, atakuoa kabisa. Eti Kibwengo. Kibwengo atashindana na watu kama sio?
Mbona ghafla hivyo?
Leo sina maneno. Ni vitendo tu. Umeshasahau kuwa siku 3 zimeshapita.
Shakashifika kwenye hili. Na jamii ikijua kwamba sasa hivi niko mwepesi, watanichezea hata watoto wadogo. Inabidi nifanye kitu. Niwe msiri kwenye hili, nisimwambie mtu yoyote na niendelee kuishi maisha haya haya. Kisa damu. Damu hata hospitali zinanunulika. Yaani hawa wanga kweli wabaya sana.
Sasa Tausi itakuwa ameenda wapi? Ina maana amesahau makubaliano yetu, sio? Nimeenda nyumbani kwake hayupo, majirani zake wote hawajui alikoenda, simu hapatikani, na mimi kwa mganga sipakumbuki. Sasa itakuwaje? Yaani hapa lazima kuna kitu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Oh, mheshimiwa mwenyekiti.
Habari bwana.
Sawa.
Karibu.
Naona ulikuwa unatoka.
Nasikia kiuchovu kidogo. Nilikuwa naenda babani kutafuta panado kwanza.
Aha.
Karibu.
Sawa, sasa mwenyekiti, mimi leo nimekuja, leo ndo siku yangu ya mwisho.
Siku yako ya mwisho ya kufa au?
Nakumbuka. Hapana, sio kufa. Nakumbuka nishakuletea kesi ambayo kuna watu wamefanya uhalifu wamebakia dada yangu. Lakini mpaka leo sijaona mchakato wowote unaendelea wala taarifa yoyote. Na katika hili naona umelishindwa. Kwa hiyo mimi naomba unipe karatasi yangu niende mbele. Maana wewe sio mwenye shida, mwenye shida ni mimi. Kwa hiyo mimi naomba nigee karatasi yangu niende mbele mheshimiwa. Sasa wewe unanizungusha zungusha tu mwenyekiti, sijui tatizo nini.
Tatizo Kibwengo. Una haraka sana ndugu yangu. Nishakueleza kabisa hili jambo mimi nalifanyia kazi. Na nitalimaliza, yani bado masaa machache tu. Hata hivi unavyoona askari wote wako kwenye doria. Bado masaa machache tu jambo lako litatimia. Una haraka ya nini?
Hapana mwenyekiti. Sitakubaliana na hilo. Kwa sababu gani? Nishakuletea kesi, nimekuja kwako karibuni mara mbili. Hii mara ya tatu inakuja. Naona na hivyo hivyo tu. Swala unalifanyia kazi, unalifanyia kazi. Alafu mimi tambua sio mtoto mdogo. Mimi najua kila kitu. Mimi najua kwamba watumiwa wao umewatorosha. Na leo nimekuja na ushahidi.
Ushahidi?
Ushahidi ndio nimekuja nao.
Unaletea ushahidi, ushahidi, ushahidi. Ushahidi gani sasa?
Ushahidi huu hapa. Huyu si wewe? Ulikuwa unapokea rushwa hapa. Njoani watumiwa ambao umewatorosha.
Aha. Hizi ni edit tu hizi. Hizi itakuwa mmetengeneza tu hizi. Hii ni mipango tu mmepanga. Hii ni edit hii.
Edit gani mwenyekiti? Sasa mimi nachohitaji mambo haya mawili. Unipe karatasi yangu niende mbele au nigee watumia wangu niondoke nao. Na kama huna majibu, leo mimi nimekuja na majibu.
Mwenyekiti, chini ya ulinzi. Naitwa Afande Kila kutoka katika kituo namba 6 kanda Mwambao. Mwenyekiti, unatuhumiwa kwa kuwatorosha wabakaji. Upo chini ya ulinzi.
Mimi kwanza hilo swala sijalifanya mheshimiwa. Samahani sana, mimi sijalifanya hilo tukio.
Ushahidi umepatikana, tumepeleza kwa kutosha. Mwenyekiti, unahusika katika hili.
Mimi sijabaka na wala sijafanya chochote kile.
Tondoke.
Unanipeleka wapi walobaka? Si wapo mkawatafute.
Wewe mwenyekiti, tondoke.
Umekula rushwa.
Basi sasa sikiliza,
Chukue bwana, chukue
Unabishana mkono wa
sikiliza, sikiliza.
tuondoke.
sheria?
Sawa, mimi sikiliza mheshimiwa na jambo moja. Sikiliza kwanza.
Hakuna jambo.
Sikiliza na jambo moja. Hebu niachie kwanza. Mimi mtu wa serikali, natumikia wananchi wote. Wanavyoniona hivi mimi nitaenda mwenyewe tu.
Nyinyi watu wa serikali ndio mnakopogwa kwanza kuhalifu sheria katika hili.
Nitakwenda mwenyewe.
Hakuna kwenda mwenyewe.
Nishadhalilika mimi. Kibwengo, mambo mengi ya kuongea. Subiri ni kwanza nikanue nguo za mke wangu za ndani kaanika huko.
Tutaenda kuongelea kituoni.
Utaenda kuzungumzia huko kituoni, tondoke.
Kibwengo ndio mambo gani nafanyana?
Tondoke.
Wewe mla rushwa.
Nishadhalilika.
Kushoto.
Unabaki hapo hapo kwako akati
Tausi, shida yangu bado ipo, yaani hata sielewi. Toba.
vile vile nitaenda. Kwa kweli nakata tamaa, yaani hata sielewi, kwa kweli nakata tamaa. Stand by, action.
Shida yangu bado ipo kwa kweli, na hata sielewi.
Twende.
Leo nimerogwa.
Itakuwa uchawi unaingia. Stand by.
Tausi, shida yangu bado ipo kwa kweli, nakata tamaa kwa kilichonikuta.
Sekunde 3.